Guys, I'm Mwalimu Madansi, and I'll be taking you through this computer programming tutorial. Now, this is a local tutorial and I would be using English all the times. Nitatumia Kiswahili, pia nitatumia Sheng, right guys? Now, before I start going to the main concepts, there is something that motivated me to come up with this tutorial. Nilipata kuwa tuko na guys in the villages there wenye wako na hiyo passion ya kutaka kuweza kujitengenezea computer applications zao, right? Sasa unapata kuwa these guys, either the grade they got after form 4 haikuweza kuwezesha kujoin any institution ili waweze kupursue dream yao ya kufanya any computer related course. Na pia kuna watu wengine wenye walipata hiyo grade ya campus ama ya college, but juu hii mambo ya cluster points hawakuweza kuenda kupursue any computer related course. Sasa wako kwa other fields, but they got passion, they have that passion, they have that drive, they got that dream ya kuweza taka kujua about this field ya computer yenye inaitwa programming, waweze kutengeneza application zao. Now guys, don't worry, Mwalimu Madansi comes now to help, right? The Jesus Christ of programming. Just joking, don't mind me. Now, this tutorial will be suitable for everybody, hata mwenye haja join class, right guys? I will start by explaining the basic concept. What is meant by the term computer? What is meant by the term programming? Right guys? So don't worry, I'll take you step by step. And then after nimekufunza hizo concept zote, nitakufunza kutengeneza a real working application. Ili ukiweza kutengeneza hiyo application moja, utakuwa umeunderstand how to approach like ukiambiwa nataka unitengenezea application fulani, utaweza kujua where to start, utaendelea aje, una require resources gani, right guys? So don't worry, you're in the right hands. Thank you. Don't forget to subscribe.